Asante sana mfuatiliaji wa Mlesa Media popote pale ulipo. Mimi ni Alex Stefano, usisahau kusubscribe usipitwe na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zitakujia hapa hapa ndani ya Mlesa Media. Leo kuelekea ligi kuu ya Tanzania Bara itaendelea leo, ambao mechi kadhaa zitapigwa, lakini pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa dimbani dhidi ya Azam FC, mechi itakayopigwa majira saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Kuelekea mchezo huu wa leo, Sven Vandenbroeck amesema kikosi chake kiko vizuri kuelekea mchezo huo ambao utachezwa baada hapo baadaye majira ya saa 1 usiku. Lakini pia kwa upande wa Aristica Cioaba amesema kikosi chake kimejiandaa vizuri na wachezaji wake wote wako fiti kuelekea mchezo huo. Na kwenye mchezo huo Simba wanaingia wakiwa na rekodi nzuri, ikiwa mara kwenye mechi tano zote wamepata matokeo mazuri ambayo mechi tatu walishinda na mechi mbili kutoka draw. Lakini wakati huu huo Azam FC wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na rekodi mbovu kabisa, ikiwa mara ya mwisho kushinda dhidi ya Simba ilikuwa ni Januari 28 mwaka 2017, mchezo ambao ulichezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na goli pekee la Azam na la ushindi lilifungwa na John Bocco Adebayo, wakati huo akiwa ni mchezaji wa Azam FC na akiwa nahodha wa Azam FC. Katika mchezo huu wa leo, John Bocco ambaye alifunga goli pekee la Azam kwa wakati huo, leo ndio atakayekuwa nahodha wa klabu ya Simba kuelekea klabu ya Simba na kuendelea kuivaa timu yake ya zamani ya Azam FC. Azam FC pia wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na Azam FC pia watakuwa kwenye mchezo huu hapa wakiwa ni wageni kwenye uwanja wa Taifa, ikiwa bado wanataka kuvunja rekodi hiyo ambayo imedumu kwa muda mrefu sana, na wao wanataka kuivunja na ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuwa mabingwa ama kushika hata nafasi tatu za juu kwenye msimamo wa VPL. Kwenye msimamo wa VPL Simba ni kinara zidi Azam FC zaidi ya pointi 15, hivyo Azam FC wanahitaji ushindi kwenye mechi hii ya leo ili kupunguza gap la pointi kati ya Simba na Azam ambalo ni la zaidi ya pointi 15. Katika mchezo huu wa leo utachagizwa na mambo mengi, kwa sababu pia Aristica Cioaba, kocha mkuu wa Azam, pamoja na Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mkuu wa Simba Sports Club, wao watakutana kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara wakiviongoza vikosi vyao, huyu akiwa Azam FC na huyu akiwa Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Aristica Cioaba amewahi kukutana na Simba wakati akifundisha Azam. Usisahau kusubscribe, na hii ni Mlesa Media Online.